Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani.
Wapendwa katika Bwana, tunawakaribisha tena katika mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo tukiwa na somo namba 109. Masomo mengi yamepita kuanzia somo namba 1 mpaka somo namba 108. Kwa wale ambao mmekuwa mkitufuatilia toka mwanzo, tunatoa wito wa ubatizo kama inavyozungumzwa katika Matendo ya Mitume 2:38, njooni mbatizwe, tubuni mbatizwe, mbatizwe katika jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi na pia mpate kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu, mpate kupokea mvua za masika ambazo tumezitegemea kwa muda mrefu. Na kwa wale ambao mmekuwa mmeanza kutufuatilia siku ya leo, yapo na masomo mengine huko nyuma yalitangulia, tunawatazamisha muende mkachungulie na yenyewe, kwani yana mambo ya muhimu na ya msingi, na mengine yamejenga hata somo la leo. Na pia tunashauri muweze kusubscribe ili uweze kuendelea kupata masomo yetu mengine ambayo tumekuwa tukituma huko mtandaoni. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu, somo namba 109 lenye kichwa hapo mwanzo, shida iliyomkabili Mungu alipofikiria kuumba viumbe wenye utashi. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu, tunahitaji kujikabidhi mbele za Mungu. Ulipo hapo unaweza kupiga magoti pamoja nasi tutakapokuwa tukipiga magoti kwa ajili ya kujikabidhi mbele za Mungu. Na atakaye tukabidhi mbele za Mungu ni yeye atakayetuletea somo, Pastor Paul Tula. Na baada ya kutukabidhi mbele za Mungu atatuletea kile alichotuandalia. Hivyo tumkaribishe. Karibu Pastor.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Salama.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kila siku jioni. Kabla ya kuanza somo leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiitia jina lako takatifu. Tunaomba ya kwamba uwe pamoja nasi. Tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuzipokea kweli hizi za milele, tukaweze kuishi ujumbe huu wa Eliya na tukaweze kuhubiri bila woga mahali popote. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 109 lenye kichwa kinachosema hapo mwanzo, shida iliyomkabili Mungu alipofikiria kuumba viumbe wenye utashi.
Utashi.
Wengi wamekuwa nauliza juu ya incarnation, kuzaliwa katika sura nyingine. Nilileta masomo takriban 4 huko nyuma, nadhani namba 92, si ndio?
Naam.
A, B, C, D. Safari hii nataka nikuletee masomo 7. Ni kama hadithi, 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 njoo jinsi Mungu alivyoanza kabla ya kuumba. Shida gani ilienda? Natumia mifano rahisi, natumia Biblia hii hii, mafungu kila siku unayapita, lakini njoo tena uweze kujifunza ili ubongo wako upanuke, ujue kwamba kumbe mpango wa ukombozi uliwekwa imara tangu mapema. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 8.
Naam, Wafilipi 2:6 hadi 8, maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Asante. Upembuzi yakinifu, nenda polepole ili uweze kunielewa. Katika kujadili uungu kwa dhahiri ni nani na hujumuishwa na nini, tunatakiwa kurejea nyuma kwenye mwanzo, yaani kabla ya uumbaji wa mbingu na nchi na kila kitu kilichopo isipokuwa Mungu mwenyewe. Hii ni muhimu sana kwa sababu Mungu ni wa milele na anayejua yote, yaani kujua yote, mwisho kutoka mwanzo. Chochote na kila kitu ambacho Mungu amekifanya au anakifanya au atakifanya kina kusudi, yaani na kama makusudi yake hayatapotoshwa au kupinduliwa katika njia yoyote ile, lazima awe ametayarisha njia kwa kila tukio lisilotarajiwa. Kwa hiyo hebu tutafakari kwa muda kadri inavyowezekana kulingana na ubinadamu, mipango ya Mungu na mashaka makubwa ambayo hiyo mipango ilimweka. Wakati fulani katika umilele uliopita, Mungu alikusudia kuumba viumbe wenye akili au wenye nini? Utashi. Yaani viumbe ambao wangeishi sio tu kwa yeye bali pia kwa ajili yake na pamoja naye, kwa sababu Mungu ni Mungu wa upendo. Kwa sababu Mungu ni upendo. Yohana wa kwanza 4:8. Viumbe wake maalum wenye akili walioumbwa wasingekuwa tu na uwezo wa upendo wenyewe. Yaani lazima pia wapewe utashi huru, kwa sababu upendo hauwezi kulazimishwa au kuamrishwa kwa mtu yeyote au kitu chochote. Hii inaleta shida fulani kwa sababu kukiwa na uwezo wa upendo pia unakuja uwezo au nguvu za kutopenda. Upendo lazima uchaguliwe. Kwa maneno mengine, upendo unaweza kutolewa, lakini kutoa upendo hakuhakikishi kwamba utapokelewa, kukubaliwa au kurudishwa. Kama Mungu angeumba viumbe wenye uwezo wa kupitia, kueleza na kurudisha upendo, kushiriki katika kiini chake hasa ambacho ni upendo, lazima viwe pia vimeumbwa kama vyenye akili, wakala wa kiroho au huru, yaani vyenye uwezo wa kushukuru na kurudisha upendo wa Mungu, lakini pia vyenye uwezo wa kuamua kuukataa upendo huo. Mungu alihitaji viumbe wenye akili kushiriki uzima wake na asili. Alitaka viumbe ambavyo vingeweza kumthamini yeye na ambavyo vingeweza kumshukuru yeye kama Mungu, yaani chimbuko la upendo. Alitaka zaidi ya kitu chochote kile kuwa mpokeaji wa upendo na hali kadhalika mtoaji wa huo. Lakini hii ilileta pamoja nao hatari, kama tu inavyokuwa kwetu sisi wakati tunapochagua kumpenda mwingine au kukataliwa, yaani hatari ya kuumizwa, hatari ya kutokuwa na upendo wake ukirejeshwa, na hivyo matokeo yasiyozuilika ya kukataliwa huko, ambayo katika hali ya Mungu ilimaanisha sio tu maumivu na mateso, lakini pia hatima ya mauti kwa wale ambao wangeukataa upendo wake. Uzima usio na upendo, usio na Mungu, uzima uliochaguliwa kufuatwa kando ya kutoka kwake, uzima ambamo viumbe wake wangejihesabu wenyewe kuwa bora zaidi yake, usingeweza kuruhusiwa kuendelea, kwani hatimaye ungekuwa uzima au uwepo mbaya zaidi kuliko mauti. Mungu mwanzilishi wa ukamilifu na mtegemezaji wa uzima Asingeruhusu viumbe wake kazi alizoziumba, viumbe wake wa upendo kuendelea kuishi nje ya upendo wake, kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu ni upendo wa viumbe wanaochagua kukataa upendo, na kwa hiyo yeye wangekoma kuishi. Kama kitu cha muhimu, mauti kwa viumbe hawa katika uhalisia yangekuwa tendo la hatima ya upendo kwa upande wa Mungu, kwani visingeweza kamwe kuwa na furaha, shangwe ikitimizwa nje kutoka kwake. Yaani kwa mfano hata mauti, kifo, anasema ni upendo wa Mungu kwa sababu ya hawa wanaofanya dhambi, ili waache kujiharibu. Hiyo ingekuwa ni mada ya somo zima ndani yake, lakini linalotosheleza kwa hili linalojadiliwa kuleta machoni shida ambayo Mungu alikabiliana nayo katika kuumba viumbe huru kiroho wenye akili, kwamba viumbe hawa na waumba, lakini hawawezi kujioperate wenyewe mbali na upendo. Lazima wawe katika nini? Mzunguko wa upendo.
Naam.
Hii inatuletea kitendawili kingine. Ni namna gani Mungu ambaye ni upendo na ambaye asili yake hasa ni safi sana kiasi kwamba ingeweza kuteketeza kitu chochote kisicho safi hapo hapo, aumbe viumbe wengine ambao wana uwezo wa kuwa na dosari? Yaani amekupatia uhuru. Je, ukichagua kutomtii? Asema Mungu alijua kwamba angeumba kila kitu kikamilifu, ingawa kikiwa na uwezo kwa ajili ya kukua, lakini kwa hali ya viumbe huru kiroho, viumbe wenye uwezo wa kuchagua kuwa kitu chochote zaidi kuliko kile alichotamani, ni namna gani angeweza kuwepo mbele yao au wenyewe mbele yake? Angelazimika kufanyaje? Mungu angelazimika kufanya njia inayowezekana kwa viumbe vilivyoumbwa, sio tu kuwepo mbele zake, lakini pia kuingiliana pamoja naye, hata vile ambavyo vingefanya kosa la kumtilia mashaka. Angelazimika kufanya iwezekane kwa viumbe wenye akili kuweza kumkaribia na kujifunza kutoka kwake. Angelazimika kufanya iwezekane kwao sio tu kupokea upendo wake, lakini pia kutoa njia kwao kuushiriki, yaani njia kwao kuurejesha na kueleza upendo wao kwake, na njia kwa ajili yao kukua ndani yake. Angelazimika kuwa na njia ya kuwasiliana pamoja nao katika namna ambayo wangefahamu. Angelazimika kushuka chini katika kiwango chao kama utataka, yaani shati ashuke chini katika levu ya viumbe anayotaka kuwaumba. Ingelazimika kuwepo na aina fulani ya mtu wa kupitia au mpatanishi baina yake mwenyewe katika usafi wake wa jumla wa kuteketeza na wale ambao alitaka kuwasiliana nao. Mtu fulani mwenye uwezo wa kuwasiliana katika uwepo wake kimwili, wakati pia akiwa na uwezo wa kuwasiliana mbele za viumbe wake walioumbwa, hata wale ambao wangekuwa na dosari na kujitenga kutoka kwao kwa njia ya dhambi. Angehitaji mtu fulani ambaye kupitia kwake angeweza kujifunua mwenyewe wakati akilinda nafasi kwa ajili ya rehema na msamaha, kama na wakati hiyo ingekuwa muhimu. Huyo mtu fulani asingekuwa mmoja wa viumbe aliyopanga kuwaumba. Hapa ndipo tunapata nini? Koevo, visivyoumba ni Baba na Mwana. Anasema hapana, huyo mtu fulani angetakiwa kuwa yule ambaye alikuwa kama yeye, yaani helpmate, jozi, ne, wako katika pea. Kwa kweli mtu fulani ambaye alikuwa mmoja pamoja naye ni mtu fulani anayeshiriki kiini chake hasa. Huyo mtu fulani angetakiwa kuwa katika lugha ya mwanadamu, nyama ya nyama yake, mfupa wa mfupa wake, damu ya damu yake. Wakati huo huo akiwa na uwezo wa kushiriki ile asili ya viumbe aliyopanga kuwaumba.
Nasikia hapo jamani?
Naam.
Si mke wako nasema ubavu wangu, nyama ya nyama, mfupa wa mfupa Ehe.
Yangu. wangu.
Sasa anaweza akaja akawa karibu na wewe na akaenda kuongea na nini? Na watoto. Mungu angemhitaji mtu fulani ambaye angeweza kuwasiliana upendo wake kwa viumbe walioumbwa na angeweza kuwasiliana upendo wao kwake Mungu kama kiitikio. Alitakiwa kuwa mtu fulani ambaye angetumika kama mpatanishi, kama utataka, baina yake na viumbe wake wakati dhambi ingeonekana, kusudi wasije wakateketezwa tu kirahisi na kwa haraka kukoma kuwepo. Ni wapi Mungu angempata mtu kama huyo? Mungu hakuwa peke yake. Biblia inatuarifu sisi katika Yohana 1:1-2 kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naam.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Kwamba huyu neno ilikuwa ni nafsi ya Yesu Kristo katika sura ya kabla ya kuzaliwa. Katika sura nyingine inafanywa kwa hakika na fungu la 14 la sura ile ile. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Hii ingerejea tu kwa nafsi ya Yesu. Kirai kuwako kwa Mungu katika Yohana 1:1 hubeba maana ya kuwa upande wa Mungu na hueleza kuwa wa pekee au hali ya pekee kutoka kwa Mungu Baba. Kirai alikuwa Mungu huonesha hali ya kuwa na hueleza asili ambayo Yesu alikuwa nayo wakati huu. Kwa hiyo Yesu aliishi sambamba pamoja na Mungu Baba kama tofauti au nafsi pekee, na alishiriki asili ya Baba ya kuwa Mungu. Kristo kwa kweli alikuwa Mungu na alikuwepo pamoja na Baba Mungu kabla ya uumbaji wa viumbe wenye akili. Natambua kuwa wasomaji wengi au wasikilizaji wengi wanafahamu mada hii, yaani, lakini ni muhimu kujenga ukweli huu kwa sababu kuna wale wanaochukua fundisho la umoja linalojumlishwa na moja ya jumuiya ya umoja namna hii. Mungu amejidhihirisha mwenyewe katika njia tofauti. Hata hivyo, yeye ni uwepo mmoja wa uungu au nafsi moja kuu hai. Hii imechukuliwa kutoka katika mtandao wa Thunder Ministries kwenye thunderministries.com #history #triad #tricont.html. Anasema hakuna zaidi ambacho kingekuwa ukweli. Hakuna zaidi ambacho kingekuwa ukweli kwa urahisi, sio wa kibiblia na unakosa alama katika kila njia wakati inapofikia kwenye asili ya Mungu, uumbaji na mpango wa ukombozi. Kwa ufupisho na bado kanusho la makini juu ya fundisho la umoja. Neno alikuwepo kama nafsi ya uungu, naam, kama mwana wa Mungu wa milele katika muungano na umoja pamoja na Baba yake. Kabla watu au malaika hawajaumbwa, Neno alikuwa pamoja na Mungu na alikuwa Mungu. Review and Herald, Aprili 5, 1995, aya ya 5. Ukweli kwamba Baba Mungu hakuwa peke yake na kwamba alikuwa na mtu fulani ambaye alikuwepo pamoja naye, ambaye alishiriki sifa zake zote za kiasili, ndiyo hasa kilichofanya iwezekane kwake kuumba viumbe wenye uhuru ambao ndani yake wangewekewa uwezo na uhuru wa kuchagua. Alikuwa peke yake katika uumbaji wake wa viumbe wenye akili wakiwa na uhuru ili kuchagua ni nani wangemtumikia, Mungu au nafsi. Viumbe hao aliowaumba ambao wangeweza kuchagua kumtumikia wenyewe wasingekuwa na uwezo wa kuishi mbele yake na wangekuwa wameangamizwa hapo hapo kwa usafi wake kamili.
Hii ndiyo maana Baba aliumba na alitakiwa kuumba vitu vyote kupitia kwa Mwana Kristo Yesu. Kulitakiwa kuwepo na mpatanishi baina yake mwenyewe na viumbe wake aliyowaumba. Mtu fulani ambaye kwa ukamilifu angefunua tabia ya Baba na makusudi kwa viumbe wake walioumbwa na ambaye angeashiriana moja kwa moja pamoja nao na pamoja naye mwenyewe. Mtu fulani ambaye angetumika kama bafa. Najua bafa?
No.
Ehe, yani bafa ni bampa, ikiwa ungetaka, baina ya usafi kamili wa Baba na unaoteketeza na viumbe aliyotaka kuwaumba ambao wangepungua katika kufikia ukamilifu wake. Yaani wakati walipokuwa wanajifunza kumtumikia na wakati baadhi wangechagua kutomtumikia. Yesu alikuwa mtu huyo, ndiye alikuwa go between, bampa, daraja. Na ndiye anasema mjumbe wa Mungu, tangu milele alikuwa mpatanishi wa agano, kwa sababu Mungu anajua atakayotokea. Alijua baada ya kumuumba Lucifer, Lucifer angeanzisha nini? Uasi. Kwa hiyo akatayarisha mpango wa kujiduplicate. Kuna somo nadhani ni kwamba Mungu alifanya nini? Alijiduplicate. Tutakuja kuliangalia baadaye, nitaangalia kama nimeshakitoa, kama sijaitoa itabidi niitoe. Anasema tangu milele alikuwa mpatanishi wa agano. Review and Herald, Aprili 5, 1996, aya ya 5. Kristo anafanya upatanisho kwa niaba ya mwanadamu, na utaratibu wa sayari ambazo hazijaanguka pia unalindwa na kazi yake ya upatanishi. Messages to Young People, kurasa 254. Ilikuwa ni kwa ajili yao sayari ambazo hazijaanguka na malaika, na hali kadhalika kwa ajili yetu sisi, kwamba kazi kuu ya ukombozi ilikuwa imekamilishwa. Wao pamoja na sisi tunashiriki matunda ya ushindi wa Kristo. The Desire of Ages, ukurasa 758. Kwa hiyo hii kafara ya Kristo sio kwamba inatusaidia sisi tu, inasaidia na sayari ambazo hazikuanguka pamoja na malaika.
Amina.
Anasema Kristo aliteuliwa katika ofisi ya mpatanishi tangu uumbaji wa Mungu, akitengwa tangu milele kwa mbadala wetu na mdhamini. Selected Messages Volume 1 ukurasa 250. Biblia kwa wazi hufumbua kwamba vyote vilifanyika kwa huyo, yani Kristo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana 1 mstari wa 3. Angalia pia Waebrania 1:1. Roho ya unabii inathibitisha hili katika ufupisho bayana kabisa na njia wazi, yaani Baba alitenda kupitia mwana wake katika uumbaji wa viumbe vyote vya mbinguni. Patriarchs and Prophets ukurasa wa 34 aya ya 2. Wengi wetu hatuna shida kukubali na kukiri ukweli huu. Hata hivyo, hapa hapa ndipo mahali tumekosa ukweli muhimu na nyeti kuhusu uungu, uumbaji na mpango wa wokovu. Hapa kuna kile ambacho tumekikosa. Anasema kabla Mungu hajaumba viumbe wenye akili na utashi huru kupitia kwa mwana wake, kulitakiwa kuwepo na badiliko katika asili ya mwana na ya uungu. Mnasikia jamani?
Naam.
Baba na mwana kabla hajaanza kazi ya kuumba, kuna ile unaposikia incarnation, altering, ni badiliko tu. Huyu ni Mungu, Mungu ni moto ulao. Na kuna viumbe anaowaumba, wengine wangekengeuka. Aliyajua haya yote mwanzoni, ndiyo akawa na go between, yani help meet, msaidizi Kristo, kwamba huyu hapa atabadilika kidogo aweze kuingia kwa Baba kama watatenda dhambi, na Baba ni moto ulao, na wakati huo anaweza kuja huku kwa malaika Maana pindi walipofanya dhambi angekuwepo pale Baba ni moto ulao, angewakonsume, angewateketeza.
Au na viumbe.
Sema kama Yesu angekuwa amelinda asili yake ya uungu safi, Shida ile ile ingeendelea kuwepo kama ilivyoelezwa hapo juu. Yaani angeendelea kulinda ule uungu wake bila kujishusha na ule mng'ao kupungua. Tayari naye walipotenda dhambi angewateketeza, lakini alikuwa ameshajishusha kidogo ili aweze kuwasiliana nao. Anasema asili ya uungu safi ya Kristo ingekuwa imewateketeza viumbe wasio wakamilifu na wadhambi kama tu ambavyo asili safi ya Baba ingefanya. Kwa hiyo ni nini lilikuwa badiliko lilotokea? Anasema ni badiliko gani lilikuwa limetokea ili Mungu aweze kukamilisha kazi ya uumbaji na pia mpango wa ukombozi? Badiliko lilikuwa nini na ni namna gani hili badiliko lingeathiri uungu? Na nisikia hapo jamani.
Naam.
Agano la milele lilitakiwa ambapo ili mpatanishi aweze kuwepo kabisa, Musia wa agano yani Kristo alitakiwa kufa. Yani nisomee Waebrania 9:16 na 17.
Fungu la msingi sana kwenye kujifunza uungu nalo linasema, maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu. Kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Waibrania 9:16 na 17.
Haya. Mungu Baba asingekuwa muhusia kwa ajili ya dhambi kwa sababu asingeweza kufa. Nasikia jamani?
Naam.
Mtu fulani alitakiwa kuwa hai ili kuhifadhi ulimwengu ukiwa katika utaratibu wake. Yaani kwa mfano, pale si Kristo alikufa, si ndio?
Naam.
Au alikuja hapa duniani. Niambie kama naye Baba angebadilika, si haya masayari si angeenda kupinduka huko na kuanguka shimoni? Lazima awepo wa kuyategemeza. Hata wewe si unatembea barabarani, unadhani kwa ujanja wako?
Hapana.
Kuna nguvu inayokushika ile equilibrium, yani unatulia, unatembea. Unaona hapa tuna wagonjwa kama wa stroke.
Naam.
Unamsimamisha na amka anadondoka. Kwa nini? Hapa kichwani kuna kitu kimefanya nini? Kimeenda tenge.
Kimecheza.
Sasa Mungu anavitegemeza hivi vyote. Mungu Baba asingekuwa muhusia kwa ajili ya dhambi kwa sababu asingeweza kufa. Mtu fulani alitakiwa kuwa hai ili kuhifadhi ulimwengu ikiwa katika utaratibu wake. Hii ndiyo sababu nyingine mwana alitakiwa kuwa kati ya uungu ili kulipa adhabu ya dhambi ya mwanadamu. Adhabu hiyo ilikuwa ni mauti ya milele kwetu sisi, na yangehusisha mauti ya milele kwa kitu fulani kinachomhusisha muhusia Yesu Kristo. Na yalifanya hivyo kama tutakavyogundua zaidi kadri tunavyoendelea. Nimekuambia tuna masomo 7, uanzie historia ya nyuma, walikuwepo wawili, baba na mwana. Huyu anabidi abadilike kidogo, ndio maana anasema mwana kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya anabadilika kidogo kidogo, anafanana na nani?
Ya ulimwengu.
Na malaika Mikaeli. Baadaye anafanana na mwanadamu na anaangikwa wapi? Msalabani. Habari hii ni ya manufaa kuhusiana na kuzaliwa katika sura nyingine na upatanisho wa Kristo. Kwanza kabisa ulikuwa ni ubinadamu wa Kristo ambao ulikufa msalabani. Haukuwa uungu wake. Ilikuwa ni hali yake safi ya uungu ambayo ilifanya agano la Musia pamoja na Baba. Mahali pengine ile Injili wake anasema pale Kalvari Baba na Mwana walitoa nini? Amri, agano. Alikuwa katika hali ya ubinadamu au hali ya uungu?
Pale.
Hali ya uungu.
Naam.
Hivyo mauti yanatafutwa na Musia Kristo. Kwa hiari aliingia katika agano hili au wosia wa mwisho toka katika msingi wa uumbaji wote, ili kuwekwa katika zamana mpaka kuzaliwa kwake katika sura nyingine na upatanisho wake msalabani. Naomba unisomee vizuri hii nukuu kutoka Review and Herald Desemba 31, 1908 aya ya 3.
Ni Review and Herald ambayo ni ya Disemba 31, 1908 aya ya 3. Anasema, tangu zama za milele yalikuwa ni makusudi ya Mungu kwamba kila kiumbe kilichoumbwa kuanzia serafi ang'aaye na mtakatifu hadi mwanadamu awe hekalu kwa ajili ya maskani ya Muumbaji. Kwa sababu ya dhambi, mwanadamu alikoma kuwa hekalu kwa ajili ya Mungu, ukiwa umefanywa mweusi na kunajisiwa na uovu.
Moyo wa mwanadamu haukudhihirisha tena utukufu wa Mungu. Lakini kuzaliwa katika sura nyingine kwa mwana wa Mungu, kusudi la mbinguni linatimizwa. Mungu anakaa ndani ya mwanadamu, na kwa kupitia neema iokoayo moyo wa mwanadamu unakuwa tena hekalu lake. Review and Herald, Disemba 31, 1908, aya ya 3.
Asante. Kristo nalizaliwa, anguko, uumbaji, mpango wa wokovu, uungu na asili ya Roho Mtakatifu. Kristo ndiye tumaini tu kwa ajili ya wokovu wa jamii ya mwanadamu, na ameteuliwa kuwa hivyo na Baba. Yesu ndiye nafsi au being ambaye vitu vyote vilielekeza na ambaye alikuwa kazini katika Agano la Kale, akidhihirisha tabia ya Baba na hali kadhalika mapenzi yake katika yote aliyoyasema na kufanya. Tangu milele alikuwa mpatanishi wa agano mmoja ambaye mataifa yote ya dunia, Wayahudi na pia mataifa, kama wangemkubali wangeweza kubarikiwa. Review and Herald ya Aprili 5, 1996 aya 5. Muhtasari. Yaani ni masomo hayachukui muda mrefu, ila anachotaka kujua kwamba tulianzia wapi huko mbinguni, kwa nini ikatokea mpaka Yesu akaangikwa msalabani. Muhtasari namba 1. Nisomee huo namba 1 na wewe sasa hapo. Namba 1.
Muhtasari namba 1. Mungu alikabiliwa na shida halisi hasa wakati alipofikiria kuumba viumbe wenye akili, yaani wenye uhuru kiroho. Kama angewaumba wakiwa na uwezo wa kuchagua kujitenga kutoka kwake, yaani dhambi, basi uwezo huo ndani yake na wenyewe ungeumba ugumu katika kuwa kwake na uwezo kuwasiliana pamoja nao moja kwa moja. Kama wakichagua kufanya dhambi, kwa haraka wangeteketezwa na wasingekuwa na nafasi ya kufikiria tena uchaguzi wao.
Uchaguzi wa
Hii hatimaye
Ingeongeza.
ingeongeza kwa viumbe wake.
Ingeongoza.
Naam, ingeongoza kwa viumbe wake kuwa na hofu juu yake, yaani na kumtumikia kutokana na woga badala ya kutokana na upendo. Kama walivyowaona viumbe wenzao wakipotea kutoka katika uwepo, Mungu lazima awe na mpatanishi, mtu fulani ambaye angetumika kama daraja la kupitia baina yake mwenyewe na viumbe wake.
Namba 2.
Mpatanishi huyo anatakiwa kuwa mtu fulani ambaye alikuwa kama yeye mwenyewe, mtu fulani ambaye alikuwa sawa pamoja naye na angeweza kushiriki katika uumbaji wake. Pamoja naye na angeweza kushiriki katika uumbaji wake. Alimuhitaji mtu fulani ambaye angeweza kushiriki asili yake na kuwa na uwezo wa kushiriki asili ya viumbe wake walioumbwa hali kadhalika. Yaani mtu fulani ambaye angeweza kueleza na kudhihirisha asili ya Mungu na mapenzi kwa viumbe walioumbwa na kuwa na uwezo wa kueleza na kudhihirisha upendo wao katika kumrudia. Mtu huyo alikuwa ni nafsi ya Yesu Kristo.
Na hebu nisomee na namba 3.
Namba 3, kabla Yesu hajaweza kufanya jukumu hili, kulitakiwa kuwepo na badiliko katika asili yake hasa. Asingeweza kulinda asili yake hasa safi ya uungu na kukamilisha utume wake. Badiliko kubwa katika uwepo wake hasa lilitakiwa kutokea kabla hajaweza kufanya kazi kama mpatanishi baina ya Mungu, ya Baba na viumbe wenye akili, wenye utashi huru walioumbwa.
Namba 4.
Yesu angefanya jukumu hilo la kuwa mpatanishi baada ya kufa. Yaani kama musia wa agano lazima afe ili kuthibitisha agano. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Waibrania 9:16 na 17.
Haya, napenda kuhitimisha. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, Ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Hakuna ukweli wenye nguvu zaidi kuliko ukweli ambao wakati wake umewadia. Hiyo ni Ellen G. White. Yaani ukweli wenye nguvu ndio huu ukweli wa leo tunaoleta.
Amina.
Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu.
Wetu.
Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista. Yaani ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na Shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Hebu nisomee hilo fungu la nani la kuwaita watu.
Naam.
Kuna ubatizo jamani, hasa wale 144,000. Usidhani utaingia huko mbinguni na ubatizo wa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapana, ni kwa jina la Yesu.
Naam, ni Matendo ya Mitume 2:38 anasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Soma. Amina.
Tunatoa wito kwa wale ambao tumekuwa tukisubiria mvua za masika, tukisubiria kumwagwa kwa Roho Mtakatifu bila kipimo katika wakati wa kilio kikuu, na wakati wa kilio kikuu ni sasa. Ujumbe unaokuja ukikwambia tokeni Babeli enyi watu wangu, msishike dhambi zake, ni sasa, ndio huu. Tunakuita utoke huko Babeli, na kutoka huko njoo ungane pamoja nasi. Kuja kuungana pamoja nasi, karibu kwa ubatizo, ubatizo kwa jina lake Yesu Kristo.
Nikusahishe kidogo, sawa?
Naam.
Eti tunapata mvua za masika bila kipimo? Bana, madamu mangapi bana?
Yeah.
Elia, kipindi cha Elia Mtishbi, sawa?
Naam.
Ilikuwa ni just one portion, sawa? Alisimama na makuhani wa Baali na Walawi, yani alipa one portion au kipimo kimoja.
Kimoja.
Na hata Elisha aliposema nataka unipe roho mara ngapi? Mara mbili, yani double portion. Alisema haliwezekani. Yani isingetoka double portion mpaka wakati Masia ambapo angefanya nini? Angekuja. Kwa hiyo ni Yohana Mbatizaji ndiye alipata nini?
One point.
Double portion.
Naam.
Sawa, kwa sababu alikuwa anaandaa bi harusi wa nani? Wa Kristo, mitume 12.
Kristo.
Lakini sisi kipindi chetu sio bila kipimo, tunapata nini? Triple portions, vipimo vitatu.
Vitatu.
Yaani Elia wa kwanza jumlisha Elia wa pili, sasa ni Elia ngapi? Watatu.
Watatu.
Hili nitakuja kulielezea vizuri zaidi. Hatukurupuki eti tupe Roho Mtakatifu mwingi sijui madamu matano. Ni triple portion. Maana yake roho ya Elia Mtishbi, roho ya Yohana Mbatizaji, zote zinakuwa juu yetu.
Yeah.
Yaani first Elijah plus second Elijah is equal to third Elijah. Elia wa kwanza jumlisha Elia wa pili sawa na Elia wa ngapi? Kwa hiyo nguvu yake ni kali zaidi.
Amina.
Haya.
Mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni hiyo hapo. Haya, mitandao ya kipesa ndiyo hiyo inayopita kwenye skrini. Karibu tena kesho tuendelee kujifunza somo la nini? La kuzaliwa katika sura nyingine katika lugha rahisi. Tupige magoti tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tunakushukuru kwa sababu unatupenda na umetupenda upeo. Umetuonyesha kwamba Kristo alikuwa mpatanishi tangu milele, kwamba yeye alichinjwa tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu, maana alijitolea kuwa mpatanishi wa agano, kwamba angekuwa go between wakati anaweza kuwasiliana na wewe na kuwasiliana na viumbe uliowaumba ambao wangetenda dhambi. Tunaomba Bwana tukajue kafara hii kuu ambayo aliitoa, na kwa kujua hii kafara tusukumwe kutotenda dhambi, tuishi maisha matakatifu. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni, sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka Shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu watafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.